Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Na mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ndo kwanza kwa mara ya kwanza unaifuatilia Majanta Online TV, hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment ili wa kwanza kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa tukiziweka kupitia Majanta Online TV. Heshima za dhati zisalie kwa chuo cha GITC kinachopatikana maeneo ya Makambako mjini pale mkoani Njombe. Kama vile ambavyo unavyoiona picha hapo juu, basi unaweza ukachukua nambari za chuo hicho na baadaye pia ukawasiliana nao moja kwa moja kuweza kujisomea moja kati ya kozi ambazo zinaonekana hapo kwenye hiyo picha. Chuo kinapatikana maeneo ya Makambako mjini mkabala kabisa na kituo cha polisi cha Makambako. Bwana, kulikuwa na taarifa hapo juzi ambazo zilikuwa zikimuhusisha moja kati ya familia ya Wasafi WCB ambaye anajulikana kama Issa Azam. Issa Azam ni moja kati ya familia pia ya pale timu nzima ya Wasafi. So stories zilikuwa ni nyingi sana, na hiyo ni kutokana kwamba dada wa taifa Mange Kimambi kuweza pia kumtishia jamaa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba atavujisha zile video zake za ovyo ambazo wengi yeye akisema kwamba pengine jamaa yupo kwenye mahusiano ya jinsia moja. Kwa hiyo stories zilikuwa ni nyingi sana, lakini sasa yeye mwenyewe Issa Azam yeye pia akaweza kutoa ufafanuzi na akaweza kulivalia njuga hilo, naweza nikasema hivyo, na kuweza kumwashia moto kweli kweli Mange Kimambi na kuweza kukataa pia kwamba hivyo vitu havimhusu, lakini pia na kuweza kusema Mange Kimambi yeye anapotosha jamii na kikubwa anachokitaka ni kuweza kuchafuliana, na kamwambia pia Mange, kama unaweza basi post picha yangu ambayo wewe unasema kabisa kama una video zangu, post hizo video, na yeye haogopi, lakini pia yani post hata picha au video ambayo yeye amevaa boxer tu. Ni maneno ya kwake Issa Azam akiwa ameweza kuzungumza hivyo na kijinadi kweli kweli, lakini pia na sababu kubwa ambayo yeye alikuwa anaelezea kwamba sababu ya yeye Mange Kimambi kuweza kufanya hivyo, inasemekana kwamba Issa Azam aliwahi kuwa na mahusiano na Mange Kimambi na baadaye akaja akamchiti akamwacha vibaya sana, yani akamwacha ile sio kwa uzuri, yani kule unajua kuachana kuna kwa kuachana kwa ugomvi ugomvi, so that's why Mange Kimambi yeye anafanya hivyo, maybe kwa kuweza kulipiza ili labda aweze kumharibia jamaa brand ambayo amepata muda sana kuitengeneza. So ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimeweza sisi pengine tulikuwa hatufahamu. So inasemekana ilikuwa hivyo kwa mujibu wa Issa Azam kwamba wawili hao walikuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo sasa hivi kila mmoja ni ex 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 girlfriend ex boyfriend, so issue iko hivyo. So ikaonekana kama Mange Kimambi hivi ame panic. So ni maneno ya kwake Issa Azam, pengine ana ukweli wowote, basi wacha tuangalie pia mara baada ya kuweza yeye kuzungumza hivyo, tutazame sasa, je, Mange Kimambi atakaa kimya au ataposti kweli hizo video? Bwana, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.